Kwa hivyo nikushukuruni kwa kazi kubwa mnaoifanya ya kuendelea kuijenga amani, lakini vile vile kuondoa ubaguzi katika jamii zetu.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na viongozi wa dini chini ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Omar Kabi na viongozi wa dini ya Kikristo wakiongozwa na Askofu Diskon Kaganga, katibu wa Umoja wa Dini mbalimbali hapa Zanzibar. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi ameeleza utayari wa viongozi hao wa kushirikiana na serikali unatoa mwanga mkubwa katika kuijenga nchi.
Na tunamshukuru Mungu kwamba visiwa vyetu sasa hivi kwa kweli hali ya amani inaridhisha. Inaridhisha kwa sababu hatujaona machafuko yoyote, tunaona mshikamano kati ya watu, tunaona kwa kiwango kikubwa yale matabaka yameanza kwisha au nguvu zimepungua sana, na hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa katika kujenga nchi.
Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuwapongeza viongozi hao wa dini kwa kuendelea kuijenga amani sambamba na kuondosha ubaguzi, hatua ambayo itaimarisha nchi na kuiletea maendeleo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza haja kwa viongozi hao kwa pamoja kubeba ajenda ya uchumi wa Zanzibar ambao ni uchumi wa buluu ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Sera mpya ni uchumi wa bluu, na tumesema hii iwe ni jambo la kipaumbele kwa sababu visiwa vinazungukwa na maji, na sisi mashamba yetu lazima yawe kilicho kwenye maji, kwa sababu ardhi yetu ni ndogo, na huku Zanzibar hatuna madini, lakini tuna mambo ambayo yanaweza kuwa na thamani kama madini ambayo yako katika uchumi wa bahari.
Rais Dr. Mwinyi katika maelezo yake hayo amegusia changamoto iliyopo katika ukusanyaji wa kodi hapa Zanzibar. Pia Rais Dr. Mwinyi amegusia swala zima la unyanyasaji wa kijinsia na kueleza jinsi hatua za makusudi zinazochukuliwa katika kuhakikisha janga hilo linaondoshwa. Mapema viongozi wa dini kwa upande wao wametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa mwanzo mzuri aliyoanza nao.
Nikupongeze kwa jitihada za kuweka mambo sawa katika sekta ya kiuchumi. Umekuja na kasi nzuri na maono makubwa, tunatumia lugha hiyo kanisani, maono, mtu ambaye anaona mbali sana.
Saa moja tu kufanya uadilifu wewe ukaunganisha watu na ukaweka usawa baina ya watu, ni bora zaidi kuliko hata kufanya ibada kwa Mkristo akafanya kanisani mwaka mzima, au kwa Muislamu ukafanya unalala msikiti unafanya itikafu mwaka mzima.
Viongozi hao wameeleza jinsi walivyofarijika na hatua za makusudi anazochukua Rais Dr. Mwinyi katika kuhamasisha amani, umoja na mshikamano, huku akisisitiza haja kwa viongozi wengine wa serikali kufuata nyayo zake. Viongozi hao wamepata fursa ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari na kueleza utayari wao wa kumuunga mkono Rais Dr. Mwinyi katika kuimarisha amani, umoja na mshikamano.
Tumekuja kumpongeza na kuja kumshukuru kwa namna nzuri na bora ambayo anayotuongoza.
Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.